Mathias Nyangusu ni mratibu wa shughuli za mpango wa TASAF katika halmashauri ya wilaya Simanjiro. Halmashauri ya wilaya Simanjiro ni miongoni mwa wilaya ambazo zinatekeleza mpango wa TASAF katika sehemu moja ya uhuishaji wa fedha kwa walengwa wa kaya maskini. So far, halmashauri ya wilaya Simanjiro katika mwaka wa 2021 mpaka kufikia Mei 2022 imepokea jumla shilingi bilioni 1.4 ikiwa ni fedha kwa ajili ya walengwa pamoja na fedha za usimamizi na ufuatiliaji. Zoezi la malipo dirisha la kipindi cha mwezi wa tatu na wa nne tumelianza vizuri na tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi pamoja na ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, wametusaidia sana katika kufanikisha zoezi hili. Shukuru mkurugenzi kwa kuwa ameonekana akiwa anatembelea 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 jinsi na kuona zoezi jinsi linavyoenda. Lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya amepita na kutoa maelekezo mbalimbali juu ya utekelezaji wa mpango pamoja na kuwapongeza wanakaya ambao wameonekana wakitumia zile ruzuku wanazopata katika njia sahihi. Kwa msingi, katika msingi huo walengwa wa mpango kwa ujumla wilaya ina jumla walengwa 6040. Kati ya wanufaika hao wamenufaika na wameweza kufanya shughuli mbalimbali za maeneo katika ngazi ya familia. Baadhi ya mafanikio ambayo zimeonekana na tumeziona ni baadhi ya kaya wameweza kubadilisha makazi yao, wengine wameweza kununua bati, walikuwa wanakaa kwenye nyumba za nyasi, wametoka kwenye nyumba za nyasi na sasa hivi wana nyumba za bati. Lakini vile vile baadhi ya kaya wameweza kuboresha kipato kwa kujishughulisha na kipato katika ngazi ya familia kwa kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali katika maeneo yao. Wakina mama ambao au wawakilishi wa kaya ambao hawakuwa wanajihusisha na shughuli zote za ujasiriamali, kupitia ruzuku ambazo na fedha ambazo wanapata kupitia mpango wa TASAF wameweza kuanzisha shughuli mbalimbali za ujasiriamali katika maeneo yao kulingana na mahitaji ya eneo ambalo wanakaa. Baadhi ya kaya zimeonekana na tumeziona wameanzisha biashara ya uuzaji sabuni katika maeneo yao, uuzaji wa chumvi, uuzaji wa mahitaji madogo madogo ambayo yanatakiwa katika ngazi ya familia. Lakini kaya zingine zimeonekana zikiboresha mazingira ya makazi yao. Wengine wameweza kufuga wanyama wadogo wadogo, walianza na kuku, baadaye wakaingia kwenye mbuzi, na wengine sasa wanaelekea kwenye ufugaji wa ng'ombe, kuwa na ng'ombe kwa ajili ya kujipatia kipato katika ngazi ya familia. Lakini sambamba na hilo, mpango huu umewezesha pia kuongeza kiwango cha ufaulu kwa watoto, kwani watoto wameweza kupata mahitaji mbalimbali. Na tumeziona wameanzisha biashara ya uuzaji sabuni katika maeneo yao, uuzaji wa chumvi, uuzaji wa mahitaji madogo madogo ambayo yanatakiwa katika ngazi ya familia. Lakini kaya zingine zimeonekana zikiboresha mazingira ya makazi yao. Wengine wameweza kufuga wanyama wadogo wadogo, walianza na kuku, baadaye wakaingia kwenye mbuzi, na wengine sasa wanaelekea kwenye ufugaji wa ng'ombe, kuwa na ng'ombe kwa ajili ya kujipatia kipato katika ngazi ya familia. Lakini sambamba na hilo, mpango huu umewezesha pia kuongeza kiwango cha ufaulu kwa watoto, kwani watoto wameweza kupata mahitaji mbalimbali ya shule ambayo imechochea wale watoto kuweza kukaa darasani na kujisikia vizuri kama watoto wengine na kupata yale mahitaji mengine ambayo wanapaswa kupata shuleni, hali ambayo inawapelekea hata kuongeza kiwango cha ufaulu na kupata mahitaji muhimu ambayo wanapaswa kupata wakiwa shuleni. Lakini sambamba na hilo, watoto wengi pia, mpango huu umesaidia kuhamasisha watoto kuhudhuria kliniki ambayo ni jambo la msingi sana katika kaya. Watoto wameonekana wakiwa na ari, imeongeza ari ya watoto kwenda kliniki. Wawakilishi wa kaya wanapopata ile elimu ya umuhimu wao kupeleka watoto kliniki, nao wameitikia. Watoto wengi wameitikia na wanapeleka watoto kliniki, na katika kuwapeleka watoto kliniki wamekuwa wakipata huduma mbalimbali za kiafya pindi mtoto anapoonekana kuna tatizo lolote katika ukuaji wake. Baadhi ya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata ni hayo, lakini kimsingi tunaishukuru sana serikali na wananchi pia wanaishukuru serikali kwa jitihada zake katika kuhakikisha kuwa wanawasaidia wale watu wanyonge ambao sio rahisi watu wote waweze kuwakumbuka, lakini serikali imeweza kuwakumbuka na sasa wamenyanyuka, wanatembea. Kipekee tu ninamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano wake mkubwa. Namshukuru pia mkurugenzi wangu kwa ushirikiano wake mkubwa katika kuhakikisha kama zoezi linaanza na linafanyika vizuri. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia kwa kuendelea kuwakumbuka hizi kaya ambazo ni duni Na kuendelea kuhakikisha pia wanazidi kutoka katika ile hali ya uduni ili wafikie katika maisha ya watu wengine wa wastani wa watu wengine ambao wanayaishi. Nashukuru sana wananchi, wanashukuru sana kaya maskini zinawashukuru sana, wanawajivunia ninyi kuwepo madarakani.
Kufariki na hapakuwa na mtegemezi mwingine, hivyo kupelekea kaya hiyo kuondolewa kwenye mpango. Hata hivyo, wakati wa uhakiki wa mwaka 2020 kuna baadhi ya kaya ambazo hazikuhakikiwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutokuwepo kijijini wakati wa uhakiki, ugonjwa, kusafiri na kadhalika, hivyo kupelekea kuondolewa kwenye mpango na kwa baadhi ya kaya hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, aidha kuna masharti ambayo mlengwa anapaswa kutimiza ikiwemo kuwapeleka watoto shule na walio chini ya miaka 5 kuwapeleka kliniki. Kwa wale ambao hawatimizi masharti hayo, ruzuku zao zimekuwa zikipungua mara kwa mara. Hata hivyo, kwa mwaka huu wa fedha 2021/2020 walengwa wameendelea kunufaika na kupokea jumla ya shilingi milioni 9,812,000 ambazo fedha hizi huwa zinalipwa kwa kipindi cha miezi miwili miwili, na malipo ya leo inafikisha jumla ya shilingi milioni 12,306,000 tu. Shukrani. Serikali ya kijiji inashukuru kwa niaba ya wananchi wake, inashukuru serikali kwa kuwezesha kupata fursa hii ya kuweza kuwekwa kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini hapa kijijini.
Naleng enejo kino.
Kwa sababu uaminifu wenu
Ore amu nihoho
ndio umewezesha serikali kuendelea kuona umuhimu wa kuweza kuendelea kutoa hizi fedha.
neeku etadua serkali ajo enaikash eneendelea aisho ntae impisai.
Ndugu zangu, fedha hizi ni za serikali
Ore kuna pesai naa ene serkali.
ambazo Mheshimiwa Rais wetu
Ore kuna pesai naa orais
Mama Samia Suluhu Hassan
Mama Samia Suluhu Hassan
katika serikali yake ya awamu ya sita
tiatua serkali enye ena naewuo
anaendelea kutoa
endelearita aitau
kama sehemu ya mchango kwa wananchi,
enaa esehemu ormchango tiatua iltung'anak le Kenya,
hususan zile kaya maskini.
hasa kulo tung'anak masikinini.
Fedha hizi ndugu zanguni zimekuwa zikitolewa kutoka awamu moja na kwenda awamu nyingine.
Ore kuna pesai itauni toonkat.
Kwa hiyo unapopewa fedha hizi ukazitumia kwa matarajio yanayokusudiwa,
Ore kinchoritae kuna pesai tenilo aitumia kuna pesai toonkoitoi sidan
lazima fedha hizi zitakukomboa.
nekipuo kuna pesai aaret.
Ukiendelea kuichukua alafu ukaitumia vile ambavyo haitakiwi,
Ore iloito aya nilo aitumia alo aokie enaisho
hutapata manufaa ya hizi fedha.
nemilo atum dupoto ekuna pesai.
Tunapozungumzia umaskini, hatutaki watu wetu waendelee kuwa maskini kila siku.
Ore peekijo oltung'ani okishi ai mekiyieu iltung'anak lang peendelea aaku masikinini.
Ndio maana serikali inaweka mipango mbalimbali ya kuwakomboa nyinyi wananchi.
Nepikita serkali mbarakinot pookin aing'oru eninko piintau iltung'anak lenyenak.
Kwa hiyo leo tukikupa fedha hiyo ukaenda kununua mbuzi,
Tenekinchori mpisai nilo ainyang'u enkine, ninyang'u enkine,
ukinunua kuku, ukaenda kulima, ukapata faida kutokana na fedha hiyo, maana yake utakomboka kutoka kwenye umaskini.
nilo aturishore, nitum faida tonena pesai nekintau tiatua olokishi litii.
Na msiwe na wasiwasi wa kusema kwamba ukionekana una uwezo utaachwa,
Naa tenijo ore amu ainoto dupoto tiatua kuna pesai, ore amu adoli amu ainoto dupoto naapuoi aing'uraa.
kwa sababu fedha hizi hazitakuwa za milele.
Ore kuna pesai mee ine milele.
Kuna wakati ukiwa umefanikiwa wewe kuzitumia vizuri ukapata maendeleo,
Ore kuna pesai eya nikinchori nitum maendeleo
maana yake utakuwa umejikomboa.
neeku itupukuo tiatua osina.
Lakini ukiichukua ukaenda kunywea pombe na ikawa imeisha, hujafanya faida, maana yake baadaye ikija kukata hiyo fedha, wewe utakuwa huna faida.
Kake tening'amu nilo aokie enaisho niiting nena pesai nemeeta faida ninoto. Ore piiting nena pesai nemiata faida ninoto.
Lakini yule mwenye mbuzi wake wanne atakuwa tayari amejiwekea akiba.
Ore enda nainyang'ua ntare ong'uan uni neeku kunda tare enyenak entoki taata.
Kwa hiyo ni wasihi sana mkipewa fedha hizi, na kwa sababu wataalamu wetu hao wanafanya kazi kubwa ya kuwapa elimu,
Metaa aliki ntae ajo ore piishori ntae kuna pesai neishoritae ntae aiteng'en ntae eninko tenintumiamia, entumia enaa kuna kiteng'enat naishorita ntae.
basi muitumie elimu hiyo katika taifa letu ili kuondoa kutokana na umaskini.
Ore tiatua Tanzania.
Hauwezi kutokea tu hivyo kama nchi tukajikuta sisi sio.